Yes, mambo vipi? Karibu sana katika kipindi cha Maisha Clinic. Ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi hiki, hivyo basi nakukaribisha sana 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 tuweze kusafiri pamoja katika lisali moja hili, tuweze kujifunza mambo mengi tu kuhusiana na swala zima la saikolojia ya binadamu, swala zima la afya ya akili. Mimi ni Anet Nyoni na niko na Dr. Nkwabi Sabasaba, mtaalamu wa saikolojia ya binadamu ambaye mara zote tunakuwa naye hapa ndani akitupitisha katika maeneo mbalimbali kuhusiana na swala zima la saikolojia ya binadamu na afya ya akili. Yes, karibu sana. Lakini kabla tujasonga mbele na kuambia kile ambacho hii leo tutazungumza hapa pamoja na Dr. Nkwabi Sabasaba, niwashukuru GM Elegance Hotel wanaopatikana Sinza mkabala na kituo cha mafuta cha Big Bon. GM Elegance Hotel wana kumbi za harusi, kumbi za mikutano, lakini pia kuna huduma ya catering ambayo inapatikana hapa GM Elegance Hotel, bila ya kusahau vyumba safi kabisa full AC. Hivyo basi karibu sana GM Elegance Hotel, lakini bila ya kusahau parking nzuri kubwa ya kutosha. Kuna lounge pia hapa GM Elegance Hotel. Mimi ni Anet Nyoni kama nilivyokujuza, na niko na Dr. Nkwabi Sabasaba, mtaalamu wa saikolojia ya binadamu. Daktari, karibu.
Asante sana, nashukuru sana.
Mwaka mwingine tena tumekutana.
Yaani kweli ni mwaka mwingine mpya ambapo na mambo yanakwenda kasi sana.
Na mambo yanakwenda kasi sana.
Naam,
Yes, na bado tuna vitu vingi ambavyo kiukweli tutaendelea kujifunza kupitia kipindi hiki cha Maisha Clinic.
yaani kweli.
Yes, mtazamaji, hii leo niko na mtaalamu wangu hapa Dr. Nkwabi Sabasaba. Tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na swala zima la namna ubongo wako unavyoumba umasikini. Namna ubongo wako unavyoumba umasikini. Tunafahamu mwaka unapoanza pengine unakuwa na malengo kadha wa kadha, lakini yote kwa yote malengo haya ni ili kuweza kujikimu kimaisha, eh? Lakini pia katika malengo haya pia pengine uondokane katika ile lindi la umasikini. Lakini leo hapa daktari anatuambia kwamba kupitia hii mada ya kwamba kumbe ubongo unaweza ukaumba umasikini. Sasa kivipi, namna gani? Basi twende pamoja katika safari hii ya kipindi hiki cha Maisha Clinic. Tunapozungumzia kuumba, daktari, kwa ninavyoelewa mimi, kuumba ni like unatengeneza kile kitu ambacho yaani hakikuwepo before, kwa hiyo unakitengeneza.
Naam, naam.
Eh? Ndivyo mimi kwa ninavyoelewa.
Ya, ndio.
Sasa pengine tukirejea huku katika upande wa ubongo na kuumba, tuweke sawa hapo.
Ya kimsingi ubongo wa binadamu, unaposema ubongo wa binadamu unaumba umaskini, na kimsingi hauishii kuumba umaskini tu, unaweza ukaumba pia mambo mengine mengi, mafanikio pia.
Naam.
Lakini kwa sababu ni lalamiko la watu wengi kwamba kwa nini analalamika maisha, kwa hiyo tumeona tu tuzungumzie kinachoumbwa leo, yani umaskini.
Umasikini.
Na tunaposema umaskini maanake ni yale mapungufu yote ambayo nilikuwa natamani niwe nayo, lakini naishi katika hali ya mapungufu. Tunasema kwamba huyu amepungukiwa. Na kuna wakati unapungukiwa kupita kiwango. Inawezekana kabisa we ni maskini wa elimu, inawezekana kabisa we ni maskini maskini wa mawazo, maskini wa vitu. Hatuishi tu, unajua watu kiamba umaskini, unajua anaongelea hela. Si hela peke yake.
Yeah, mara nyingi tumejikita kwenye uchumi, yani uchumi, ukisema umaskini tu huyo hana hela.
Naam. Naam. Kwa hiyo unaweza kuwa ni maskini. Kuna watu ambao ni matajiri wa furaha, unaona huyu ni maskini wa furaha au ni tajiri wa furaha. Unapokuwa na furaha nyingi inakuwezesha kuishi maisha marefu sana. Lakini ukiwa maskini wa furaha ni kwamba wewe utakuwa unaishi huna amani, na ndio maana unakuta mtu anakabiliwa na magonjwa mbalimbali.
Naam.
Huyu naye tunasema ni maskini. Kwa umaskini ni upungufu uliopita kiwango wa kitu fulani ambacho ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. Kwa hali hiyo sasa, kuumba maanake ni kama ulivyosema, kuumba maanake kwamba kuna kitu ambacho hakipo lakini kimetokea kwamba umekiumba, umekitengeneza.
Yes.
Sasa ukiangalia katika uumbaji wa binadamu ni kwamba binadamu alipotokea duniani ni kwamba ubongo wake umeelekezwa kufanikiwa. Yaani haujaumbiwa, ubongo wa binadamu umeelekezwa kwamba unaishi kwenye utele. Yaani mambo yote yako yamtosheleza.
Yapo.
Lakini mapungufu yanayojitokeza ni kwa sababu ya mawazo yetu.
Okay.
Kwamba binadamu anapozaliwa ni tajiri wa kila kitu. Lakini kwa nini anapungukiwa? Anapungukiwa kwa sababu anapoanza kuwaza, kuhofia. Sasa unaingia sasa kwenye ubongo. Ubongo sasa unaanza ku program, unaanza kuusanifu wewe mwenyewe. Kumbe ubongo wa binadamu ulisanifiwa katika utajiri, katika mafanikio. Ubongo hauna msamiati wa kushindwa. Misamiati ya kushindwa tunaiumba sisi wenyewe.
Kwa hiyo unapofikiria kwamba mimi kwa kweli katika hali hii sitakuwa na uwezo, sitafanikiwa, ni kwamba una usanifu ubongo wako na matokeo yake unakuja kuwa mtu ambaye ni maskini.
Mhm.
Kwa hali hiyo sasa tunaumba. Profesa mmoja alikuwa anapenda kuambia wanafunzi wake kwamba nyie wote hapa na hamjambo watu mliofaulu. Anawaambia hivyo. Kwa nini tumefaulu? Mmefaulu kwa sababu hapo mlipo kabla ya kuja hapa chuoni ni kwamba kila mtu alikuwa na marks za kiwango cha juu.
Na lengo la kufanikiwa. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwanafunzi anapo kabla hajaenda shuleni masomo yake yote ambayo anatarajia kwenda kuyasoma ni marks 100 au AA. Lakini anaponyanyuka, anapoanza kutembea, ile A inaanza kubadilika, inaanza kuwa B, inaanza kuwa C, inaanza kuwa F. Ni kwa sababu kwa kadri anapozidi kwenda shuleni ndipo anapotenza hofu, sinakutana mazingira gani, sijui masomo yatakuwa mepesi, zile hofu mpaka anakuja kukaa kwenye mtihani tayari marks zimeshapungua.
Mm. Max imesha.
Zilikuwa 100 wakati yuko kitandani nyumbani kwao kule hajaje chuoni zilikuwa 100, lakini sasa zimeshakuwa 0 au zimekuwa 20 kwa sababu ya hofu.
Mm. Mm. Mm.
Ubongo wake ulipoanza kuchakata ile hofu, kweli nitafanikiwa, nitapata ada za kutosha, je, watu nitakao kuwa nao wakoje?
Mm.
Masomo nasikiaga ni magumu sana, huwa nasikia wanasema hivyo. Tena sijawahi kulisoma somo fulani, kwa hiyo ile hofu ile.
Nasikia eh.
Sasa ile nasikia nasikia nasikia, ana uprogram ubongo wake, ana usanifu kusudi uwe jinsi anavyofikiria.
Mm.
Kwa kumbe huko ndio kuumba.
Okay.
Unaumba hiyo. Na kila mtu ni tajiri. Yaani unapozaliwa tu siku ya kwanza pa amezaliwa tajiri tayari. Lakini kwa kadri anaanza kukua, anaanza kukumbana na malezi, bwana pesa waziote kwenye miti, nini si pesa ni ngumu, yale mawazo anakuwa anaingiziwa yale, mwisho wa siku ule utajiri aliyokuwa amezaliwa nao unaanza kupungua.
Mhm.
Mwisho wa siku anakuwa maskini. Kila mtu anapozaliwa ni msomi mzuri tu, lakini kwa kadri unavyoanza kukua, mwezi wa kwanza unaanza kuambia maisha ni magumu sana, utaweza kusoma, fulani alishindwa kusoma. Anasikia watu wanaambiwa hivyo, lakini baadaye mwisho inakuwa zamu yake. Na wewe umeshafikia umri wa kwenda kusoma sasa, sijui akili kako kanaweza aka sijajua kama unaweza kumudu shuleni.
Mm.
Kwa hiyo anasanifiwa hivyo tayari, ubongo wako na unaanza kuyabeba yale anayoyasikia na kuyachakata, kuyafanya kazi, na hatimaye anakuwa sio msomi tena.
Yanayoyasikia. Mm.
Kwa hiyo tunaumba kwa njia hiyo. Kila mtu ametokea akiwa amekamilika. Sasa ukamilifu wetu huo unaanza kupungua taratibu taratibu kulingana na nini tunajifunza, mitazamo yetu inayozalishwa kwa kadri tunavyoishi.
Na yale pengine ambayo tunayasikia katika safari hiyo ya maisha, pengine ya maisha ya kimasomo hivyo, ndio ambayo anaenda yes.
Ndio. Huo ndio uumbaji wenyewe.
Lakini na maandiko pia matakatifu kwa namna ambavyo umezungumza hapo, ukiangalia katika kile kitabu cha Methali 23:7 ambayo inasema kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa
Sasa ndio.
lakini na nukuu moja ya Buddha na yeye anasema kwamba maisha yetu yanatokana na fikra na kile ambacho tunakifikiri. Kwa hiyo tunakuwa sawa sawa na kile ambacho tunakifikiri.
Umeingiziwa wazo kwamba wewe babu yako alikuwa maskini, alikuwa hana uwezo wote. Tena unafanana, sura yako inafanana na babu yako tayari.
Ya babu yako
Kwa hiyo yale yote anakufanya.
utakuwa kama yeye.
Kwa hiyo siku zote uko unawaza mimi nafanana babu, ina maana kama nafanana naye sura, basi hata maisha aliyokuwa nayo ni kama ya kwake, ya kwangu haya kama ya kwake. Unaanza kuyaumba.
Mm.
Kwa hiyo yale unayoyawaza pale nafsini, nafsini ndio kwenye akili inayoumba. Yale mwisho wa siku akili yako ya kina inayageuza, yanakuwa kitu halisi, yanakuwa maisha yako. Huwezi ukavuka ile mipaka ile ya mawazo yako. Kwa hiyo kama umeweka mipaka kwenye mawazo, hiyo mipaka na zile kuta kimsingi ni ngumu sana kuzibomoa, mpaka uamue kwamba sasa nabomoa mipaka hii, nataka nizunguke niwe huru, nitake nipate maisha yoyote ninayotaka mimi.
Mm. Mm.
Hii inawezekana.
Yes, pengine tubaki hapo kwenye ubongo. Sasa pengine huu ubongo unafanya vipi yale yasiyokuwepo yawepo?
Ubongo mara nyingi kimsingi tunasema huko ndio kuumba.
Mm.
Kwa mfano mimi nilikuwa na pengine nimeona mtu fulani anaumwa. Mimi sasa siumwi, lakini kwa sababu nimeona mtu fulani aanze kujiuliza, asi yule anaumwa sana hivi, kwa mfano ule ugonjwa ukanivamia mimi itakuwaje? Unaanza kuhofia kabla hata ya ugonjwa. Kwanza wewe uumwi, lakini unaanza kufikiria jinsi mtu mwingine alivyo, je, ingekuwa mimi? Unaanza kupata feelings, hisia za yale matatizo aliyokuwa nayo. Ina maana yale matatizo unayaalika. Tunashangaa siku moja ugonjwa umeingia kwako.
Na hili ilikuwa ni zoezi alikuwa analifanya Dr. Scofield, alikuwa anafanya operation ya mama mmoja ambaye alikuwa ana uvimbe mkubwa sana. Na Dr. Scofield wakati amemchoma sindano tayari yule mama sindano zile za nusu kaputi, tayari zile fahamu zimeshapotea, uvimbe nao ukapotea. Kwa hiyo uvimbe ulikuwa kwenye mfumo wa ufahamu.
Wa yule mama.
Sasa baada ya kuchoma zile sindano ufahamu umeshapotea na uvimbe nao unaondoka. Kwa daktari hakulazimika kufanya operation. Akasubiri mama ziliporudi amezinduka, zimerudi fahamu, uvimbe nao ukarudi. Lakini baadaye daktari anakuja kufuatilia akagundua kwamba huyu mama nyumbani kwake alikuwa na mgonjwa mwenye uvimbe huo.
Oh.
Kila siku alikuwa anauwazia akikaa kwenye kona fulani ya nyumba yake, huyu mgonjwa wangu kweli anaumwa kweli.
Mimi ingetokea hivi.
Hivi ugonjwa huo jinsi nilivyo mzuri hivi. Hivi suppose umekuja kwangu, watu watakuwa wananisemaje? Yale mawazo hayo, mwisho wa siku ule ufahamu wake ukatengeneza ugonjwa.
Yakatengeneza. Oh.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana tunayatengeneza sisi wenyewe bila kujua. Unajua tunaumba bila kujua. Yale mawazo yetu yanayoingia pale, tunajikuta kwamba sikuwa na hiki, lakini tayari baada ya muda fulani ukuta umepata hali fulani. Kwa mfano unaposema kwa kweli mimi sipendi sana watu kufanya kazi na watu wazembe. Sasa utashangaa wazembe kila siku wanakuja tena wanaongezeka kwa wingi.
Ndio.
Kwa sababu unawalalamikia. Ubongo wako sasa unaanza kuleta yale mazingira unayolalamikia. Kwa sababu tunaumba kwa kutumia feelings. Ogopa sana kitu kinachoitwa feeling, hisia. Ule mguso wa moyoni unaguswaje na mtu mzembe? Kwa kweli mzembe ananiudhi sana, yani huwa anajisikia hata moyo unaanza kupwita pwita. Sasa hiyo unaumba tayari. Unapolalamikia kitu fulani unaumba.
Okay.
Huyu au watoto wangu kwa kweli wote ni wazembe sana, ni wazembe. Unawaumba tayari. Kila unapolalamika ubongo wako unaanza kutengeneza mazingira yale, kwa sababu ubongo wenyewe unachukua zile hisia zako, unazibadilisha zile hisia zinakuwa picha. Kwa mfano unaposema kwamba mtu huyu ni mzembe sana, tayari ubongo unaanza kutengeneza picha, mtu mzembe huwa yukoje? Ubongo lazima uulize hili swali. Mtu mzembe hawezi kunyanyua glasi. Aha, kumbe ni hivyo. Basi wale watoto wanakuwa hawawezi kunyanyua glasi, hawawezi kufua, hawawezi kufanya jambo lolote. Alafu naanza kusema kwamba ni watu kutu sana. Kila nikiwaambia wanakataa, kwa sababu wewe mwenyewe unawalalamikia. Kwa hiyo unapolalamikia wanasema what you complain about you bring about.
Okay. You bring about.
Unakisababisha kile ambacho unakilalamikia. Kwa hiyo ubongo kwa kweli unavuta unapoanza kuingiza mawazo, kwa sababu mawazo kimsingi hayaonekani. Ana mawazo yako wapi? Yako kwenye chombo gani? Hayapimiki. Lakini mwisho wa siku tunaanza kuona, tunaona matokeo. Na ndio maana unaposema saikolojia, saikolojia ni elimu inayohusu tabia, ubongo wa binadamu unazalisha nini. Kimsingi hatuwezi kuyaona mawazo.
Yeah.
Ndio saikolojia yenyewe. Yale mawazo ya mtu ambaye anaingia hapa hatuwezi kuyaona. Na hatuwezi kuyaona kwamba yanafanya kazi gani. Lakini sisi tunakuja kujifunza matendo yake.
Yeah.
Yale matendo yake, aha, kumbe haya matendo tunaanza yametokana na mawazo gani? Huyu amekuwa maskini, ina maana kuna mawazo gani aliweka ili kuweza kuweka nani kuleta umaskini? Huyu amekuwa mgonjwa, kuna mawazo gani aliweka ndio akawa mgonjwa? Huyu amekuwa nani mlalamikaji, kuna mawazo gani aliyaleta? Kwa hiyo tunaanza kuyatrace yale mawazo aliyoyaweka, tukiyaondoa hayo na zile tabia zinapotea.
Kusababisha hiyo.
Na
Haya, mtazamaji, kama ndivyo vile ambavyo tunavifikiri wakati mwingine ndivyo ambavyo vinatokea. Jitathmini wewe, jitafakari wewe, unafikiria nini? Ama hata hapo ulipo, ama hata kwa maisha ambayo unaishi, pengine unafikiria kitu gani? Daktari anatuambia hapa kile ambacho tunakifikiri ndio hicho ambacho tunakileta katika maisha yetu. Haya, daktari, tuame hapo. Tuzungumzie viumbe wengine kwa sababu hapo tunazungumzia kwenye hii hali ya kibinadamu. Viumbe wengine nao pia wana ubongo. Na je, kama wanao ubongo, ubongo wao na wao unaweza kuumba kama ambavyo binadamu yeye ana ubongo, kadhalika kupitia ubongo wake anaweza akaumba vitu.
ukimwangalia mnyama, wanyama wale ng'ombe, hata wale chimpanzee ambao ni jirani zetu, yani katika maumbile, gorila na wengine wote hao kimsingi wana ubongo.
Yes.
Lakini ubongo wao una maumbile tofauti na maumbile ya binadamu. Kwa mfano unaweza kukuta kwamba kuna sehemu ile ya neocortex ya ubongo wa binadamu imeendelezwa zaidi kuliko ile ya wanyama wengine. Na hii inahusika pengine kufikiri, kuchakata mawazo. Kwa hiyo unaweza kumkuta ngedere amekaa mahali fulani anachakata mawazo, anapanga mipango ya mwaka kesho. Kwamba nitafanya nini, kuna matokeo gani atakuja. Yani ubongo wake huo yeye Eneo fulani la ubongo linalohusika na kufikiri kama hippocampus alipo.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi wanaweza kawa wanaangalia tu wakati uliopo, yani wanaongozwa na hisia na njaa.
Katafute kitu naenda kula.
Anaanza kunusa harufu, kuna nyama mahali iko fulani, Mungu anafuatilia mpaka anapata nani. Lakini ile kuwaza, kufikiri. Kwa hiyo kama hawezi kuwaza na kuleta taswira ya kitu anachokitaka. Kwa mfano ukimwambia mbwa, mbwa unataka nini saa hizi? Hawezi kujibu, sio? Na yeye tu kikionekana basi ndio anafanya kazi pale pale. Lakini kupanga kwamba kesho nitakula nyama, kesho kutwa nitapata kitu fulani, kesho kutwa nitafanya kazi mahala fulani, kesho kutwa nitaenda kuwasalimia kina fulani. Kwa wanyama hiyo haipo.
Okay.
Uwezo wao wa kufikiri na kuchakata haupo.
Oh.
Hawana logic mind. Ile akili yao ya ku logic ya kufikiri, kuwaza, kupangilia haipo.
Ya kufikiri, kuwaza, kureason vitu, hai.
Na kwa hali hiyo sasa hakuna uumbaji, hawaumbi. Kwa sababu tunaumba kwa kuleta taswira.
Aha. Okay.
Kwa mfano kuna mtu mmoja alikuwa analalamika sana kwamba amekuwa akipata shida sana kwenye mahusiano. Amekuwa akiangukia kwa watu wabaya kila wakati. Alioa mara ya kwanza akakorofishana na yule mke wake akaachana. Lakini akawa amemtengenezea picha kwamba huyu bwana, huyu mwanamke huyu ana tabia fulani, ni mlalamishi sana, huwa ni mtu wa kulalamika, kukosoa kosoa. Kwa hiyo ikafika mahala fulani wakaachana kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kila siku yule jamaa watu wa kulalamika ni wabaya, siwapendi sana. Akashangaa alipotaka kuoa tena akaleta akaja mtu wa namna ile ile ile.
Akaleta wa staili ile.
Kwa mpaka uondoe ile kwamba unahitaji watu wa namna gani, acha kuwalalamikia watu na hasa unaowataka. Kwa mfano yeye anasema kwa kweli mimi sasa nataka nipate mwenza ambaye sio mlalamishi. Ndio sawa. Unataka upate wa namna gani ambaye alalamiki kama yupi? Kwa sababu ubongo lazima uulize swali kwamba alalamiki, hebu tupe mfano. Ubongo unataka picha ya mfano. Sasa wewe unatoa mfano, simtaki kama yule aliyokuwa alikuwa analalamika sana, sitaki wa namna hiyo. Nataka watu wazuri tu kuliko huyu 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 huyu. Tayari ubongo unasema huyu analetwa yule mlalamishi.
Kwa maana yake ni kwamba lazima uwe na mfano.
Lazima uwe na mfano.
Kama yupi?
Kwanza lazima useme kwamba nataka mtu ambaye ni mzuri. Alafu namfili yule mtu, unaanza kumfili, unaanza kumuona. Unaanza kumuona kabla hajaja katika maisha yako. Unaanza kumuona jinsi mnapofurahi, mnakwenda kutembea mahala, unaona ile picha unatengeneza kama filamu. Ile filamu ya huyo mtu. Sio filamu ya yule mkorofi ambaye humtaki. Ukileta tu ile filamu ndio inafanywa kazi.
Okay.
Kwa ubongo unafanya kitu ambacho unakiona, unakifurahia. Jioni unafurahi, jioni una marafiki zako na yule mtu, huyu bwana ni ndio jembe langu. Unaona wale wanamshangilia, alafu wanasema marafiki zako wanakupongeza, bwana, kweli una mtu, una mtu kabisa huyu yuko safi.
Umepata.
Alafu naona una enjoy naye maisha. Hiyo ndio ubongo, ndio kanuni ya ubongo.
Okay.
Lakini ukisema namtaka huyu lakini sitaki wale wa kuleta changamoto changamoto changamoto, ukaanza changamoto changamoto changamoto, ubongo unachukua hiyo. Alafu ubongo unaanza kubalance, unaanza kuangalia katika mawazo yake, mawazo gani yanayotawala, dominant thought. Mawazo yanayotawala ndio yanayofanya kazi. Kama unatawaliwa mawazo yako unatawaliwa na watu kupambana nao wale wakorofi, ndio wanaochukua nafasi zaidi kwenye mawazo yako kwa siku nzima au kwa lisali moja. Tukiangalia kwamba lisali moja ni dakika 60, ni wazo gani lililotawala katika nani, katika akili yako katika hiyo lisali moja au katika dakika 60? Lililotawala zaidi ni kulalamikia watu wabaya, lilitumia dakika 40. La kuwakumbuka watu wazuri dakika 20. Basi lililotawala ndio hilo ndio linalokuja, unaanza kuyapata yale.
Hilo baya hilo tawala ndio linalokuja.
Unaweza ukaenda kwa mganga wa kienyeji, bwana samahani, hebu nieleze na nuksi gani mimi?
Nimerogwa.
Kumbe nuksi ni mawazo yako.
Okay.
Ile dominant thought, yale wazo lililotawala kwa siku ndilo hilo linalotengenezwa na kwa maisha yako.
Daktari, na mimi pia hapo. Na mimi hapo umenifundisha.
Na
Lazima nikiri na mimi hapo nimefundishika. Okay. Kwa hiyo kumbe kile ambacho tunakiwaza. Lakini unakiwaza sasa katika angle gani? Yani katika sehemu gani? Katika mazuri, katika malalamishi, yani unakiona tu hiki kibaya, pengine huoni sehemu ya pili ya uzuri wa hicho kitu ama huyo mtu.
kukilalamikia
Kwa kile ambacho kimezidi zaidi ndicho ambacho kinakuja.
Kile unachokidiscuss kwenye ubongo wako, kile unachokizungumza kwenye sauti yako ya ndani, hata kama unakizungumza kibaya, hicho hicho kilichotawala kitawale kwa ubaya, yani ukizungumza kwa ubaya au kwa uzuri, hicho hicho ndicho kinachokuja baadaye.
Inazungumza nini? Kinakuja.
Kwa mfano, huwa tunaangalia watu ambao pengine mtu hataki kuvuta sigara, anasema mimi nataka niache kuvuta sigara, lakini nashindwa. Tatizo la hao watu ni kwamba anapotaka kunani kuacha sigara, ni kweli anaiacha hiyo, hapa leo sivuti sigara, Lakini baadaye inakuja wazo kwamba kwa kweli najipongeza, nimeacha kuvuta sigara. Hicho kitendo ni kibaya sana.
Mm.
Unaanza kupiga mahesabu, leo ni siku ya ngapi sijavuta sigara? Siku ya kwanza, ya pili.
Ya kwanza.
Unajikumbusha tayari, ina maana ile sigara inakuja tena kwenye ubongo wako. Yaani wewe hutaki kukumbuka chochote, unataka kuweka mawazo kwenye kitu kingine kabisa. Ukiona sigara inataka kuikumbuka, achana nayo. Hata kujipongeza tu, jamani, samani wajumbe, mimi hapa leo na siku ya nne sijatumia.
Javu.
Hilo ni kosa tayari. Kwa sababu ubongo unachukua kama sumaku cha hicho hicho ambacho hujavuta leo siku mbili eh?
Ah.
Haya, sawa. Bado unaanza kushaka tamaa fulani.
Mm.
Ngoja nijaribu tu kwa leo.
Kanakuja.
Sina siku mbili nimevuta siku mbili hizo sijavuta siku mbili.
Mm.
Ngoja ya leo ni ya mwisho tu. Kwa hiyo ukijaribu tayari unaunga moja kwa moja mpaka mwezi, mwaka. Kwa hiyo hutaki kujikumbusha, hutakiwi kujipongeza, kujikumbusha kwa kitu ambacho kipendi.
Mbona baki unazunguka pale pale. Ah.
Maana ukiingiza tu kwamba tayari ikaja picha ya hiyo sigara tayari.
Mhm.
Wewe unatakiwa upotezee. Wewe likija wazo, hii simu yangu imenani, okay, unaanza kuiweka simu tu mawazoni. Ukiona sigara tena kuna mtu ana nani, weka wazo kwenye akili yako la jambo lingine.
Mm.
Kwa sababu ubongo unafanya kazi kwa kitu kinachoitwa displacement, kwamba kile kitu ambacho kimetawala kiondoe, weka kitu kingine.
Weka kingine.
Ubongo hauwezi kukaa tupu. Ubongo unakuambia kwamba sasa tabia yako si unajua kwamba wewe unavuta sigara sasa na unasema uache, unaleta kitu gani mbadala wake?
Ndio. Mm. Badala ya hicho. Mm.
Ukisema sileti, nataka niache tu, aha, sawa, tutaendelea kukaa na hili wazo la kuvuta sigara mpaka ulete wazo jingine. Kwa unasema bwana, kuanzia sasa hivi mimi nakuwa busy, nitakuwa busy kutengeneza simu tu, kila siku natengeneza simu, sitaki mambo ya nani hayo. Kwa hiyo wewe sasa inabidi kwenye filamu zako za kwenye mawazo weka kama ni simu, kila siku waza simu, nitatengeneza simu kesho, nadhani nitakuwa na kazi.
Mm.
Usilete hiyo kwamba kwa kweli niliathirika sana miezi ile nilipokuwa navuta sigara niliathirika sana, ila sasa hizi naona kaafya, naona kaafya kamerudi.
Mm. Alikuwa anatumia pesa nyingi sana sasa hivi kamekuja.
Hiyo ni kosa pia bado, kwa sababu unajikumbusha, unakumbusha kile kitu kibaya.
Okay. Mhm. Sasa mada yetu inazungumzia namna ambavyo ubongo unaweza kuumba umasikini. Awali kidogo uligusia kuhusiana na swala zima la umasikini. Sasa hebu hapo kwa kina daktari tuzungumzie huu umasikini ambao tunauzungumzia. Pengine tunaposema umasikini hasa tunamaanisha nini? Kwa sababu mimi ninachofahamu ama ninadhani pia watu wengi wanafikiri mtu kusema masikini mtu moja kwa moja anazungumzia katika swala zima la uchumi, labda pesa, zile hali fulani fulani ngumu ngumu ambazo pengine mtu anapitia, anaamka asubuhi hana hata hajui hata leo yake inapita pitaje na vitu vingine kama hivyo.
Ya kwa lugha nyepesi kwenye cognitive sciences, hizi ni elimu za utambuzi ufahamu, na mara nyingi huwa tunasema kwamba kuna ile mitazamo unapoingia kwenye swali hili, swala la umaskini wa ubongo, maanake tunasema poverty mindset, yani ni mtazamo au ubongo ambao una mtazamo wa umaskini.
Mm. Ndio.
Na mara nyingi ukiangalia somo hili limejikita zaidi kuangalia ni huwa inaanzia na mimi, kwamba mimi ninajitathmini vipi.
Mm.
Kuna kujitathmini kwa kiwango cha juu na cha chini. Kama tathmini yangu ni ya kiwango cha chini, tayari umaskini ndio unaanzia pale, kwamba mimi sina kitu fulani, sina uwezo huu, sina sauti ya kutosha, tayari ni maskini wa sauti.
Mm.
Ndugu yangu, naomba uwe msanii wa nyimbo za Injili au nyimbo fulani.
Mm.
Hapana, mimi sauti yangu haiwezi, tayari huo ni maskini tayari.
Mm.
Kwa hiyo ukianza kujitathmini kwamba kitu fulani ukiwezi, huna uwezo nacho na hauna kabisa, au kama unacho basi ni cha chini sana, tayari huo ni maskini.
Okay. Mm.
Kwa hiyo umaskini isijulikane tu kwamba ni pesa. Kwa hiyo mtazamo ule wa kujiona wewe, kwa sababu wewe mwenyewe ndio pesa, unaona?
Tazama. Mm. Ndio.
Wewe ndio vitu. Sasa kama wewe unapojiweka kwenye mizani unajiona kwa kiwango cha chini sana.
Mm.
Kwa mfano, nina mkono mfupi wa kupata pesa. Unaona, ukisema na mkono mfupi ina maana tayari wewe huna uwezo wa kupata pesa.
Mm.
Nina mkono mfupi sana wa kujifunza. Yaani akili yangu ni ndogo mno. Unasema jamani, acheni, niacheni mimi. Kuna watu bwana na akili zao bwana. Acha sisi tupo tu, unaona tayari.
Na kuna watu wapo wanaongeaga hivi.
Kwa hiyo hiyo tayari ni umaskini bado.
Mm, mm.
Kwa hiyo unaposema kwamba wewe huna akili ya kutosha ukilinganisha na watu wengine, ina maana unataka kutuambia kwamba Mchakato mzima pia wa kutengeneza maisha hautauweza.
Na wengine. Mm.
Na kweli tukianza kukufuatilia nyuma tunaona kabisa huwezi chochote. Tayari wewe unakuwa na dimbwi la mapungufu mengi ya nani ya maisha.
Naam.
Kwa hiyo wewe unasema ni maskini.
Sasa mara hii mtazamaji, tunakwenda kupata mapumziko mafupi, alafu punde tu tutarejea. Kumbuka mada ya siku hii ya leo nikiwa na mtaalamu hapa wa saikolojia ya binadamu Dr. Nkwabi Sabasaba, tunazungumzia namna ambavyo ubongo wako unaumba umasikini, namna ubongo unavyoweza kuumba umasikini. Naamini umasikini si mahala ambapo kila mtu anapenda kuwepo hapo, yani ni mahala ambapo kila mtu akiwa pengine katika hiyo hali unatamani kutoka, tuende katika hali ya utele, tuende katika ile hali ya utajiri. Sasa tutakwenda kupata mapumziko mafupi, alafu mengine zaidi kuhusiana na mada yetu hii tutakuja kuyafahamu hapa. Tarudi soon. Eneo mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya kupata mapumziko hayo mafupi. Kumbuka kama ndio kwanza kabisa unajiunga nasi, kipindi ni Maisha Clinic. Mimi ni Anet Nyoni na niko na mtaalamu wa saikolojia ya binadamu Dr. Nkwabi Sabasaba, na leo tunazungumzia namna ambavyo ubongo wako unaweza kuumba umasikini. Dakta, pengine tufahamu sasa, ubongo huu unaweza kuumba umasikini tu au unaweza kuumba mengine?
Ya ubongo wa binadamu kama tulivyosema kwamba unaumba kila kitu. Lakini kwa sababu tuliona tujikite zaidi kuona umaskini, kwa sababu mara nyingi tumeona binadamu kimsingi ubongo wako uliposanifiwa na hasa wakati wa kuzaliwa ulisanifiwa ukiwa umekamilishwa, yani umewekewa kwamba una mafanikio. Hawakuwa na mafanikio. Yule binadamu anapozaliwa anakuwa hana mafanikio, lakini anakuwa na uwezo wote, yani 100% wa kufanikiwa.
Wa kufanikiwa.
Lakini uwezo huu sasa wa kufanikiwa, kwa kadri anavyozidi kwenda ndivyo anavyoanza kupunguza mwenyewe kulingana na maisha nayo, mapito ya maisha anayokumbana nayo, lakini kulingana na watu anaokumbana nao na mitazamo anayotengeneza. Kwa mfano, mwaka jana mimi sikuwa na mtazamo kama wa mwaka huu. Mtazamo wangu wa miaka 20 iliyopita sio kama huu tena, naweza shangaa, nilikuwa na mawazo duni sana kipindi hicho. Unaona, kumbe tunavyozidi kuishi tunapata mitazamo, na hii mitazamo inaweza ikawa ni mitazamo hasi, mitazamo chanya.
Ndio, chanya.
Kama tutatengeneza mitazamo hasi, ndipo tunajikuta kwamba ubongo wetu unaumba mafanikio, lakini kama tunaendekeza mitazamo hasi, tunakuta kwamba tunaumba umaskini, hali ya mapungufu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba unaumba kila kitu. Ubongo wa binadamu unaweza ukaumba afya yako nzuri au mbaya. Ubongo wa binadamu unaweza ukaumba mahusiano. Kuna watu ambao tayari wametengeneza mahusiano, mahusiano ni mabaya, lakini anamsingizia mtu, mjomba ndiye aliyesababisha sisi tuwe tukorofishane, lakini kumbe ni mawazo yake. Alipoanza kumhofia mwenzake, alipoanza kumuona, kumwaza, unajua yule mwenza aliyomo kwenye akili yangu ni tofauti na mwenza ambaye tutaishi naye. Unaona, ni wenza wawili tofauti. Mwenza unayemfikiria inawezekana unakuwa una mwenza ambaye ni physically kabisa unaye hapa, lakini mwenza huyo sio yule ambaye yumo kwenye mawazo yako.
Yupo kwenye mawazo yako.
Kwa hiyo ishi na mwenza yule anayeonekana mbele yako. Sasa ukianza kuishi na mwenza mwingine huyo huyo unamfananisha na mwenza wa mawazoni mwako, hapo ndio unaweza ukafeli.
Kwenye mawazoni.
Kwa hiyo kumbe
Sababu utaona mbona afiti, yani mbona atoshei katika kile ambacho ninakiona katika akili, katika mawazo yangu.
lakini ungeishi naye kwa kumwangalia yeye anavyobadilika na wewe unakwenda hivyo, lakini mbona amebadilika? Mimi sikubali mabadiliko kwa sababu kwenye mwenza wangu wa huku kichwani abadilikagi.
Hayuko hivyo.
Sasa mbona anabadilika na kuwa mbaya? Kwa hiyo unaanza kumkana, unaanza kumwacha kwa sababu umeng'ang'ania mwenza ambao ni ideal yuko kwenye.
Lakini hapo hapo daktari, katika hilo swala la kuumba hapo mzungumzia mambo ya mwenza mwenza mwenza. Naamini kuna wakati mwingine kwenye maisha unaweza kukawa na picha fulani ya yule ambaye unataka u spend the rest of your life with. Yani kuna wakati kwenye maisha unatengeneza picha yani ya yule ambaye yani namtaka huyu, namtaka huyu. Yani unamuumba katika mawazo yako. Tukisema hivyo ama tukifikia hatua hiyo ya kuanza kuumba wenza before pengine hata tujakutana nao na vitu vingine kama hivyo, ni sahihi pengine kwa huyu single ambaye anatarajia kuingia huko labda katika maisha hayo, kumtengeneza yani mwenza katika mawazo yake, yule ambaye anataka kuishi naye, yule ambaye anataka kuishi naye maisha yake yote.
Changamoto moja ya kuwatengeneza watu huwa inakuja pale Ukitaka mwenza awe kama unavyofikiri wewe, je, wewe unaweza ukayaishi hayo maisha kwanza? Sio kutengeneza tu. Wewe mwenyewe unaweza ukayaishi. Na ndio maana nasema kwamba unavyotaka awe, anza kwanza wewe kuwa. Ndio inakuwa tatizo pale.
Okay.
Unajua vitendo na maneno ni vitu tofauti. Kuandika tu, jamani nataka mwenza wa namna hii, kwa hivi sura tani aina ya pili, tatu, nini, unatengeneza orodha ndefu.
Awe hivi, awe mrefu, awe nini. Kwa sababu hata wakati mwingine viongozi hata wa dini nasikiaga waga wanakuwa wanasema yani kama umefikia kwenye wakati huu wa kuanza kuomba mwenza na nini, mume wa kuolewa naye, unavyoenda mbele za Mungu, sawa, Mungu nataka mume, lakini umwambie Mungu pia vigezo. Mume ambaye namtaka, nataka awe hivi, awe hivi, pengine awe mrefu, awe mweusi, awe mweupe na nini.
Yale ni matakwa ya mtu, na kimsingi nafikiri hata unapoomba wale watu ndio inasemekana kwamba labda hawajui wanachokiomba, kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu angalie sura, angalia moyoni.
Bana, angalia tofauti na sisi binadamu tunavyoangalia.
Kwa angefurahi sana Mwenyezi Mungu kusema kwamba naomba ewe Mwenyezi Mungu nipe uwezo wa kuishi na mchumba yoyote yule ambaye utanipa, niwe na uwezo. Unaomba tu uwezo. Lakini ukianza kuomba kwamba nimbadilishe awe na masikio marefu awe na wa namna gani, nadhani ni ngumu sana. Unataka kumwambia Mwenyezi Mungu aumbe tena kutoka ardhini akuumbie mtu mwingine. Lakini nipe nguvu na uwezo na hekima ya kuishi na mtu yule. Na hata kama ni Solomon aliposema nipe hekima ya kuingia na kutoka kwa watu, angeweza kusema kwamba ewe Mwenyezi Mungu naomba unipe, naomba uumbe watu wa kwangu tu ambao nitakuwa naingia na kutoka, hawa wote wafyeke wote waondoe, naomba uniumbie ambao wananifaa mimi. Sasa hiyo ni nani? Naomba hekima. Na ndio maana tunaposema kwamba kupata maarifa, hata vitabu vitakatifu vimesema kwamba maarifa ni muhimu sana. Maarifa ndio ufahamu wenyewe. Kwa upate maarifa ya kukaa na watu. Lakini mwisho wa siku tunasema kwamba kama unataka tabia fulani za mtu, kwamba unataka mtu mwenye tabia hii, kwanza wewe unatakiwa ubadilike uwe na tabia hiyo ili mtu mpate huyo unayomtaka mwenye tabia hiyo. Uweze kusema kwamba nataka mtu ambaye wewe mwenyewe
Nataka mcha Mungu, alafu wewe hata mlango wa kanisa hujui ama hata msikiti hujui.
sasa inakuwa ni ngumu. Kwa wewe mwenyewe unatakiwa uyaishi kwanza yale unayotaka wengine wawe kama unavyotaka, uyaishi kwanza, yawe tabia yako. Utapata kuna mtu mwingine na yeye anauliza swali, nataka nipate mtu ambaye ni mcha Mungu.
Okay.
Tayari wewe ni mcha Mungu? Ah, huyu hapa ndiye mcha Mungu. Nataka mtu ambaye labda ni mtu mkarimu. Wewe mwenyewe anza kuwa mkarimu, sio mchoyo mchoyo tu kila siku. Hapana, nende mnajitengenezea kwenye wewe. Mimi sijaja hapa duniani kuna nini kusaidia watu. Nende mkaombe kanisani, unaona. Unatakiwa wewe mwenyewe uwe mkamilifu, uwe mkarimu.
Mkarimu.
Na utapata watu wa namna hiyo pia. Kwa sababu wewe ni sumaku. Unanasa kitu ambacho kinaendana na wewe.
Okay.
Unasi kitu ambacho hakiendani na wewe. Kwa hiyo nadhani huko ndio tunasema kwamba ubongo ndio unahusika kufanya kazi kwa mtindo huo.
Sasa hebu tutazame dalili za ubongo masikini ni zipi hasa?
Sasa swali hili maana yake kwamba mtu anataka kumwambia kwamba amesikiza sana au ametazama kipindi hiki ameelewa, sasa yeye anaanza kushindwa kujiweka niko kundi gani?
Nini niko kundi gani? Yani ubongo wangu ni masikini au ubongo wangu ukoje ukoje?
Mimi ni maskini. Na ikumbukwe kwamba hata kama huna chochote unaweza kuwa bado uko ni tajiri tu.
Yes.
Lakini unaweza kukuta ni mtu ambaye ana kila kitu lakini bado ni maskini. Kwa sababu unakuta mtu anateseka. Niliwahi kuona tajiri moja, tajiri sana, bado anajinyima sana. Yaani ana mara nyingi utumbo wake umejikunja kwa sababu ya kutokula. Kutokula kwa nini? Kwa sababu ya ubahili. Anasema nikichota hiki ni kila 5,000, wakati ni tajiri ana majumba na kila kitu, magari hapo wewe. Nikila nani shilingi 5,000 nitamaliza hela. Kwa hiyo tayari utumbo wake anatumia muda mrefu, hali umeshajikunja mavidonda ya tumbo hivi. Kwa hiyo anatumia mrija kunywa uji.
Do. Na pesa alizonazo na utajiri alionao.
Na kwa pesa alizonazo. Kwa hiyo yule ni maskini wa kutupwa. Kwa lugha nyepesi, ana kila kitu lakini ni maskini. Ni maskini wa maarifa, ni maskini wa kutumia kila alichokuwa nacho.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukawa ni tajiri lakini ukawa ni maskini bado. Unaweza ukawa maskini ukawa ni maskini vile vile, unaona? Kwa hiyo kumbe
Na ukawa maskini, ukadhani maskini lakini pia kumbe ni tajiri.
sasa kwa sababu umesema tuangalie zile dalili za ubongo maskini. Dalili ya kwanza ni kwamba huyu mtu mara nyingi watu wa namna hii huwa wanalalamika, kulalamika kupindukia.
Huo ni dalili ya ubongo maskini. Unapolalamika kupindukia, maana yake nini? Maana yake kwamba macho yako na hisia zako zimeelekezwa kwenye mambo mabaya, mambo hasi. Kama mimi sijawahi kuona mtu ambaye yuko ana kila kitu analalamika. Ukishakikosa kile kitu ndio unalalamika, sio?
Yep.
Kwa hiyo una focus kwenye mapungufu, una focus, unaelekeza mawazo yako kwenye upungufu uliopo. Na tunaambiwa kanuni inasema kwamba unapoelekeza mawazo yako kwenye upungufu uliopo, utaendelea kubaki kwenye upungufu, na upungufu utaendelea kujitokeza kwa wingi zaidi.
Utaendelea kubaki hapo.
Kwa hiyo kulalamika ni dalili kubwa kabisa ya ubongo maskini.
Okay.
Na ukiwafuatilia wote ambao wanaitwa maskini, pamoja na kwamba ni matajiri, wana matatizo mazito sana, wanalalamika mno.
Walalamishi, yani kila kitu analalamika tu.
Ninamkumbuka jamaa mmoja, ni mwalimu, alishastaafu, lakini ilibidi apelekwe kwenye hospitali ya rufaa kwa ajili ya kutoboa kwenye figo ili aweze kutoa nani, kutoboa mirija ile ya nani ya haja ndogo. Imeziba, unaona. Lakini daktari alikuwa anaeleza kwamba huyu jamaa yani akiwa yani amelazwa tu hapa analalamika vibaya sana hapa. Sasa nadhani kule anakotokea ni mlalamishi sana, na kweli aliponiambia hapo nikanyamaza kimya, kwa sababu ni kweli maisha yake wanalalamika kila kitu kinachokuja katika maisha yake. Sasa ana kitu kinachoitwa blame, self blame disorder. Huu ni ugonjwa. Unaposema self blame disorder ni ugonjwa wa kisaikolojia wa kulalamika, kulaumu.
Blame disorder.
Sasa unapolalamika kupita kiwango,
Na hiyo kulalamika ni kwamba anakuwa akijilalamikia yeye mwenyewe ama analalamikia watu
anajilalamikia yeye mwenyewe au analalamikia kitu au watu.
au watu.
Kulalamika maana yake kwamba unaelekeza mawazo yako kwenye mapungufu, uelekezi kwenye mafanikio, unaelekeza kwenye mambo mabaya. Na ubongo ukishauelekezea huko kwenye mabaya, utaendelea kuwa na mambo mabaya siku zote. Na hiyo ni dalili ya umaskini. Na ndio ubongo maskini ulivyo. Na ndio maana wanasayansi wanakubaliana sasa kwamba acha kulalamika. Kwa sababu ukianza kulalamika unashangaa. Mwanafunzi ambaye alikuwa ana perform vizuri darasani, akiingiza tu swala la kwanza kulalamika, kumlalamikia mjomba, kulalamikia chakula, kulalamikia nini pale shuleni, huduma zimekuwa mbovu, anaanza kufeli tayari. Unaanza kuona matokeo yake, anaanza kushuka kushuka kushuka. Mkulima yoyote ambaye analalamikia mazao yake, analalamika tu muda wote, analalamikia familia yake, analalamikia kila kitu, ni kwamba mapato yake, mavuno yake pia yanaweza kashuka sana.
Nashuka.
Kulalamika ni sumu, na ndio tunasema kwamba kulalamika unatia sumu kwenye ubongo wako, unatia sumu kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo kulalamika kupindukia ni dalili mojawapo muhimu kabisa ya kwamba huu ni umaskini, na kimsingi ni kwamba ni lazima uendelee kupata vitu vibaya.
Dalili mojawapo.
Kwa hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni kwamba unakuwa na mchezo wa kulaumu laumu. Kulalamika na kulaumu ni vitu tofauti.
Na kulalamika, kulaumu.
Kulaumu, kulaumu wazazi. Wazazi bwana, hawa ndio wamesababisha maisha haya.
Nayoishi leo.
Unamlaumu, yani unalaumu makosa ya watu wengine kwamba haya makosa inawezekana kabisa ndio yamechangia mimi niwe katika hali hii. Kulaumu serikali, kulaumu ndugu zako, kulaumu wadogo zako, kulaumu, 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 kulaumu. Kuna inaita tunasema kwamba ni mchezo wa kulaumu. Sasa mchezo wa kulaumu mara nyingi unatupeleka wapi? Unatupeleka kutoona sisi uwezo wetu ukoje.
Yes, kwa sababu tumejifungia hapo.
Ukiondoa tu ile kulaumu unaanza kuona kwamba okay, kwa sababu unakuwa umetilia maanani uwezo wa watu wengine kwamba uwezo wa wale watu ulikuwa duni. Kwa hiyo unaanza kulaumu. Na uwezo wao duni umenisababisha mimi niwe katika hali hii hapa. Ukianza kulaumu tayari unaanza kuzuia ule uwezo wa ubongo wako kuweza kufanyaje, kuweza kufanya na kufikia malengo.
Explore.
Kwa hiyo hiyo tunasema kwamba ni dalili ya ubongo maskini.
Dalili.
Dalili nyingine ya ubongo maskini ni kwamba kuamini kwamba wewe haukosei. Kuna watu ambao wanaamini kabisa kwamba yani ni Mr.
Perfect.
Right, Mrs. and Mr. Right. Yani yeye yuko sahihi kila wakati. Ukifanya hivyo kwamba ukaanza kulaumu, ukaanza kuona kwamba wewe haukosei, ni kwamba unafunga milango ya kujifunza. Kwa hiyo kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa De Socrates aliwahi kusema kwamba ukianza kutambua kwamba haujui, Basi huo ni mwanzo wa hekima.
Okay.
Sasa wewe unaposema kila kitu najua, kila kitu najua, kuna watu ambao wana maarifa utashindwa kuyapokea.
Zaidi yako.
Kuna mtu mmoja amebeba furushi la utajiri wako, lakini ukamzuia, bwana mimi najua, jamaa anapitiza na furushi lako.
Najua bwana wewe utaniambia nini?
Wewe utaniambia, utaniambia nini?
Utaniambia nini bwana?
Kwa hiyo mtu yule aweze akafunguka au akafungua lile sanduku lake hapo lina mafanikio makubwa likakufanya wewe uweze kufanikiwa.
Kukupatia.
Kwa hiyo kujifanya unajua ni kufunga milango. Na kuna kipindi fulani kiongozi wa Kitibeti wa kiroho anasema kwamba Dalai Lama anasema kwamba nyakati fulani unatakiwa unyamaze na watu wengine waongee. Unapoongea wewe mwenyewe peke yako wakati watu wengine wamenyamaza kimya au umewazuia wasiongee, ni kwamba utakuwa unaongea yale yale unayoyajua. Lakini ukiwaruhusu watu wengine wakaongea, utashangaa, wataanza kuzungumza ambayo huyajui, tayari unayachukua yale.
Utapata kitu.
Kwa hiyo ukijifanya mjuaji ni kwamba utakosa mambo mengi.
Okay.
Na mara nyingi watu pia wanapenda kuona kwamba wanapenda kuona mtu mnyenyekevu, mtu anayesikiza watu wengine. Unapenda unakuwa na company ya watu wengi.
Yeah.
Dalili nyingine kwamba ubongo huu ni maskini ni pale wewe unapokuwa ni muda wote wewe ni mteja, sio mwekezaji.
Okay.
Kwamba ikishafika siku ya mishahara ikishakaribia, unaanza kuwaza nitanunua, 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 lakini nitawekeza, hiyo haipo kwako.
Haipo. Haipo.
Tunapenda siku moja tuone na wewe unauza. Watu wanakuja kununua, watu wanaleta mishahara yao.
Sio unauziwa.
Sasa wewe unapanga kununua tu, nitanunua nguo fulani, nitanunua kitu fulani, nitanunua kitu fulani. Upangi kwamba nitawekeza. Kwa sababu unachokipata ni tunasema ni mbegu.
Yes.
Kwa hiyo unatakiwa ipande iote uzae. Na kanuni tunasema the law of harvest. Sheria ya mavuno inasema kwamba unapanda kidogo sana, unavuna mengi.
Unaona?
Unaona? Kwa hiyo ni lazima ujifunze kuwa na akili, ubongo ambao sio maskini, unajifunza kupanda. Kupanda maana yake kuwekeza. Usiwe customer tu, unatakiwa pia uwe investor. Wewe unawaza tu kununua, kununua, kununua. Ni huo ni umaskini. Waza hiyo shilingi 5,000 niliyoipata, sitaki leo kuinunua kitu fulani, nataka niwekeze ili nipate 5,000 mara mbili.
Nipate.
Ni kama yule bwana aliwapa wale kwenye Biblia, kawapa nani, si aliwapa na fedha, kapewa dinari ngapi, mwingine apewa kiasi fulani, kiasi fulani, huyu mmoja, mwingine mbili, mwingine tano.
Kwenye Biblia.
Sasa wale wengine wote waliopewa mbili, tano walienda kuzalisha mara mbili yake. Lakini huyu ambaye alipewa moja alienda kuichimbia. Huyo sio investor.
Yes.
Huyo sio mwekezaji. Kwa hiyo kumbe hata dini Mwenyezi Mungu anashauri uwe investor, uwe mwekezaji. Kawekeze uzalishe mara nyingi. Na ndio maana wale waliowekeza wakasema ni ulinipa mbili nimepata mbili zaidi, ulinipa tano zimeleta tano zaidi.
Nimepata. Nimepata.
Walipongezwa. Kwamba nyie ndio binadamu sasa. Nyie ndio mna ubongo wa utajiri, sio ubongo huyu jamaa aliyechimbia huwa na ubongo wa maskini huyu.
Kaenda kuchimbia. Akiamini ngoja nimehifadhi hapa. Akiamini labda pengine yeye atasifiwa kwa sababu alihifadhi.
Amehifadhi. Amehifadhi, anategemea kwamba labda atapata kibali siku moja akanunue tu.
Sijui itaota.
Huyu anawekeza apate nyingi zaidi, akiwa na mawazo kwamba huyu bosi kama atakuja akaomba zile nani zake, zile alizonipa pesa zile mbili,
Yeah. Alizonipa nitampa, lakini mimi na kitu nibaki nacho.
tutabagaini naye kwamba bana sawa, ulinipa mbili lakini nazo nne, kwa hiyo unaninyang'anya na zile nne na zile mbili nilizozalisha. Lazima atanipongeza, atanipa tu bana, chukua hata moja au mbili zote, chukua hizo hizo nilizowekeza, nachukua. Kwa hiyo kumbe lazima uwe na ubongo huo wa kuwa investor, kuwa mwekezaji. Tukikosa kuwa na maarifa hayo, ina maana kwamba huo ni ubongo maskini. Lakini lingine ni kwamba dalili nyingine ya ubongo maskini ni kwamba kutilia maanani leo, yani wakati uliopo. Kuna watu ukiuliza kwamba hebu ndugu yangu tueleze tueleze mipango yako ya miaka 5 ijayo. Hana.
Naam.
Tueleze mipango yako ya miaka 2 ijayo. Hana. Yeye anajua leo tu, yani akishashiba biashara imeisha.
Imeisha.
Wakishaweka mezani basi kimeisha. Yani hana lolote, hana mpango wowote. Kwa hiyo kutilia maanani wakati uliopo bila kuangalia pia kesho itakuwaje.
Okay.
Kwa sababu kesho inazalishwa na leo. Kwa hiyo ukiwekeza leo kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya miaka 5 ijayo. Na ndio maana unakuta hata serikali Makampuni, taasisi zinakuwa na mipango.
Na mipango ile kuna muda mfupi, kuna muda mrefu.
Wana maafisa mipango. Sasa kuna watu ambao wao sasa hiyo habari hawana.
Haipo.
Sasa wote tunasema kwamba ni umaskini, ni roho au ni roho ya kimaskini kwa watu wa imani, lakini tunasema huo ni ubongo wa kimaskini.
Okay.
Sasa hiyo ni mbaya sana. Dalili nyingine kwamba ni tunasema kwamba mtu yule ambaye anasikiliza sana hofu zake na changamoto. Anasikiliza hofu na changamoto. Kuna zile hofu kwamba mtu amesema kwamba kwa kweli biashara hii ni ngumu sana. Mtu anakuambia biashara hii ni ngumu sana, usiifanye. Tayari unatengeneza hofu. Kwa hiyo huwezi ukaifanya. Lakini pia biashara hii ina changamoto nyingi. Unaweza ukahimili changamoto hizo. Mtu anakuanza kuorodheshea changamoto zake alizozipata kwenye biashara hiyo.
Naweza.
Unasema kwanza sasa hii changamoto tano, hapana, mimi sifanyi. Kwa hiyo kwamba unapohofia, unapokuwa na hofu, unatia maanani sana zile hofu. Hiyo ni ubongo wa kimaskini. Unapozingatia changamoto sana, tunasema hiyo pia ni ubongo wa kimaskini.
Ubongo maskini.
Kwa hiyo changamoto kwa watu ambao wana uwezo, yani ubongo wao ni wa mafanikio sana, wanakubali, wanaelewa hofu na wana namna ya kuikabili hofu.
Yes.
Lakini pia wanaamini changamoto ni sehemu ya njia yao ya kuelekea kwenye kile kitu ambacho wanakitaka.
Changamoto wao kwao ni fursa.
Ya, kwa hiyo wanaita ni fursa zinamfanya aweze kufanikiwa, zinamfanya aweze kuimarika.
Na hata kuumiza akili zaidi, yani nifanye nini kwa hiki ambacho kimetokea.
Ndio,
Utakuta anafanya anafanikiwa.
na ndio inapokuwa hivyo. Na unakuta watu wengine wameshindwa kuenda mbele sana kwa sababu ya kuhofia changamoto, kwa sababu ya kuwa na hofu ya uwezo wao. Kuna mtu mwingine anasema kwamba mimi bwana siwezi kwenda kufanya hii kazi kwa sababu mimi sijasoma. Anahofia udhaifu wake. Unapozingatia sana, sana udhaifu uliokuwa nao au maneno ya watu, unakosa pesa.
Yes.
Unakosa pesa. Kuna kijana mmoja alikuwa ananisimulia, anasema kwamba kule kwao kuna kasumba ya kuna tamaduni fulani ambazo hutaki kuzivuka hizi. Kwa mfano, hutaki kuwa tajiri sana. Ukianza kuwa tajiri, watu wanaanza kukuonyesha kidole kwamba huyu ni jambazi, huyu ni mtu fulani.
No.
Wale watu wana level inayofanana maisha. Lakini siku moja nafikiri alikuwa anatazama kipindi hiki, akasema kumbe mawazo ya watu wengine yanaweza kaniangusha sana, yanaweza kanifanya nirudi nyuma.
Yes.
Akasema pamoja na kwamba watu wanasema vibaya mtu aliyefanikiwa, mimi nataka niwaonyeshe kwamba naanzia sifuri na watakuwa naona, katengeneza duka lake, kaanza kuleta bidhaa, kanauza, watu wanaona, mwisho akaanza kunyanyuka.
Nikanyanyuka.
Kwa sababu ni yeye peke yake. Sasa watu wengine si wanaogopa kufanya biashara.
Wanaogopa.
Kwa hiyo akapata mafanikio makubwa sana.
Na hao hao wenye hofu pia wanaenda kwake
Wale wenye hofu na wengine wakaanza kumwambia, wanamuuliza kwamba wewe huogopi kusema bwana?
kuchukua bidhaa.
Naona unafanya mambo makubwa sana, uogopi?
Nakuwa tu eh.
Anasema hapana, mimi kuanzia sasa hivi siogopi, nataka nisikilize nafsi yangu inaniambiaje. Kwa hiyo maana sasa ameacha ule ubongo wa kimaskini wa kuhofia, anaanza kupata ule ubongo wenyewe sasa ambao ndio aliozaliwa nao. Tulisema kwamba mwanzoni kwamba binadamu anapozaliwa anakuwa yuko tajiri, ana kila kitu. Yaani ubongo wake unakuwa umekamilika kwamba umepewa silaha zote. Lakini kwa kadri unavyozidi kukua, zile silaha unaanza kuzidondosha kwamba hii nitapigwa vibaya sana. Kuna mtu mwingine atanisema hii silaha ni ajali sana.
Hii.
Kwa hiyo unaanza kutupa silaha, unaanza kutupa, mwisho unakuwa dhaifu. Kwa hiyo akasema narudia kwenye ubongo wangu wa mafanikio. Kwa akarudi kwenye ubongo wa mafanikio, tayari hata watu sasa wameanza kujifunza kwake, wameanza kusema kwamba kumbe ilikuwa ni imani potofu kabisa hii. Kwa hiyo watu wameanza kufanya biashara na wengine waanza kuiga. Ananiambia katika mtaa wao kuna maduka yamefunguka mengi.
No. Kwa sababu yake yeye.
Na
Haya, kwa hizo ni dalili tano tumeangalia.
ni dalili. Mimi nahitaji dalili sita.
Dalili sita, yes, dalili sita hizo.
Ingawa watazamaji wanaweza kuwa na dalili nyingi pia, nyingi, lakini hizo ni baadhi ya dalili ambazo ni za ubongo maskini.
Dalili.
Kwa hiyo kuna watu wengine pia mtu anaweza kusema kwamba hata uzembe, uzembe ni ubongo maskini, ni ubongo maskini.
Ni ubongo maskini pia. Uvivu uvivu, yani uzembe huo, uvivu nini hivyo.
Uzembe, mtu hautumii, lakini pia matumizi mabaya ya muda ni ubongo maskini.
Yes.
Kwa sababu watu waliofanikiwa kuliko wewe Kwa siku una masaa 24 kama ulivyo wewe. Hakuna mtu duniani hapa na masaa.
Ambaye amezidishiwa.
Wote ni masaa 24.
Lakini nayatumiaje?
Tofauti ni kwamba unayatumiaje, ndio tofauti.
Haya, pengine sasa tukiwa tunaelekea kuhitimisha hitimisha, tufahamu sasa nini cha kufanya ili kubadili ule ubongo masikini, kufanya huo ubongo wenye mafanikio, kwa sababu naamini ya kwamba kila mtu anataka mafanikio katika angles mbalimbali za maisha.
Kwanza cha msingi kabisa, acha kulalamika. Acha kuyalalamikia maisha, acha kujilalamikia wewe mwenyewe, acha kulaumu. Pili, unatakiwa uwe nani? Uwe investor. Usiwe tu wewe ni mteja. Unachokipata hakikisha kwamba unakipanda. Kama wale waliopewa nani, waliopewa pesa wakaenda kunani kuziwekeza na wakapongezwa, hali kadhalika hata wewe wekeza. Acha wewe kwamba kila siku wewe ni kibarua. Siku moja na wewe toa kibarua kwa watu fulani.
Ajiri.
Kwa hiyo unatakiwa kufanya hivyo, lakini cha msingi kabisa ni kwamba pia acha kutilia maanani leo tu. Jaribu kuiangalia kesho itakuwaje pia. Leo nani, kesho inatengenezwa na leo.
Yes.
Sasa kama wewe unaona tu kwamba unaiona leo peke yake, huoni kwamba hii leo inaweza kutengeneza kesho, hiyo bado unaweza usifanikiwe sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba kabisa unakuwa na mipango yako ambayo inaonyesha kwamba mwaka kesho utakuwa wapi. Na ndio maana kuna mtu anakuambia, bwana, unaona nyumba hii niliyojenga yalikuwa ni mawazo yangu ya miaka 10 iliyopita. Sasa kama uko na mawazo, hiyo nyumba ilikuwa isingeweza kutokea.
Oh, isingetokea.
Unaona niliposoma hapa nilikuwa nimepanga muda mrefu.
Level hii ya elimu.
Napata vikwazo, lakini nimepambana mpaka nimefanikiwa. Ni lazima uwe na mipango. Bila kuwa na mipango hiyo ni kwamba hauwezi kufanikiwa. Utaendelea kuwa na ubongo huo, lakini pia acha uzembe. Kwenye kozi za makomando wanaambiwa kwamba komando utapumzika ukiwa kaburini. Kwa hiyo kila dakika, kila saa komando yuko busy nafanya mambo.
Pambana.
Kwa hiyo hata FBI wanaambiwa hivyo kwamba utapumzika siku ukiwa kaburini. Ukiangalia hata dini, ukiangalia Yesu mwenyewe anasema alifanya mambo mengi yangeandikwa vitabu vyote vya dunia hii.
Yes, yani isingetosha siku.
Isingetosha. Ina maana sasa ukirudi kwenye statement alifanya nini? Kwa hiyo alikuwa na kazi nyingi.
Yes. Alifanya mengi.
Kwa hiyo na wewe unatakiwa fanya kazi. Uwe busy na ndoto zako. Na ndio nature ya ilituambia kwamba tuwe busy ili tuweze kuboresha ulimwengu wetu.
Yes.
Tunauumba ulimwengu wetu kwa kutumia ubongo unaofanya kazi. Na ubongo umeelekezwa kufanya kazi. Naam.
Haya, mtazamaji, unaambiwa hivyo tunauumba ubongo wetu kwa kufanya kazi. Lakini pia naamini kupitia mada hii ya siku hii ya leo itakufanya ubadilishe mindset yako, ibadilishe hata namna ambayo vile ulikuwa ukifikiri mambo. Ulikuwa unafikiri nini? Ulikuwa unaona tu pengine kushindwa, ulikuwa tu umejaa malalamiko. Unaambiwa kile ambacho unakilalamikia ndicho ambacho hicho hicho kinakuja kinakupata kabisa katika maisha haya ya kiuhalisia. Sasa tubadilishe vile ambavyo tunafikiri, tuache malalamiko, tufanye kazi, tufocus katika vile ambavyo tunataka kuachieve katika maisha, basi na Mungu naye ataweka baraka zake hapo, tutafanikiwa. Shukran sana daktari, mimi nikushukuru.
Asante sana, nashukuru sana.
Yes.
Naam.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi cha Maisha Clinic kwa siku hii ya leo. Shukrani kwako kwa kusafiri pamoja nasi katika kipindi hiki, lakini pia tuwashukuru GM Elegance Hotel wanaopatikana Sinza Mori mkabala na kituo cha mafuta cha Big Bon. GM wana kumbi za harusi, kumbi za mikutano, parking ipo ya kutosha, kuna huduma ya catering, lakini pia kuna lounge ambayo inapatikana hapa GM Elegance Hotel Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Mimi ni Anet Nyoni na nilikuwa Dr. Nkwabi Sabasaba. Bado naendelea kukusihi kwa nambari ambayo unaiona hapo. Jamani, hiyo namba watu wanapiga sana sana sana. Lakini mimi kila siku nasema hapa jamani, hiyo namba ni kwa ajili ya ujumbe. Tuma ujumbe mfupi kama una maoni, kama una ushauri, kama una swali lolote tuma hapo. Na mara nyingi wakati mwingine hapa ndani tunakuwa na kipindi maalum. Hicho kipindi kinakuwa ni kusoma tu jumbe zenu mbalimbali ambazo mnatutumia. Tunaziona, tunaheshimu na kiukweli we are humbled for that. Yani kwa namna ambavyo mnatufuatilia, kwa namna ambavyo pia feedback tunapata kutoka kwenu, namna ambavyo watu wanasaidika kupitia kipindi hiki, tunashukuru sana. Na pia bado naendelea kusihi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao yetu ya kijamii, Tumaini Media, lakini katika upande wa YouTube utaandika Tumaini underscore TV utaweza kuona baadhi ya vipindi vyetu hivi Maisha Clinic na vipindi vingine ambavyo vinazalishwa na Tumaini Media. Lakini katika ukurasa wangu binafsi Facebook utaandika Anet Nyoni, Instagram Anie Nyoni, napatikana kwa jina Anie Nyoni. Lakini pia kuna page maalum kabisa ya kipindi hiki ni Maisha_Clinic, Maisha_Clinic, na daktari naye pia anapatikana katika platform hizo.
Ya, na mimi napatikana, mtazamaji akini Google, naenda kwenye Google andika Dr. Nkwabi 77 utanipata, itakuongoza kwenye maeneo mengine na unanipata vizuri sana.
Yes, shukran sana kwako mtazamaji. Ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi kwa siku hii ya leo. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia vipindi mbalimbali hapa Television Tumaini. Ipe nafsi yako tumaini. Bye bye.